Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mama mmoja mjane Bi Zena Bendekete, mkazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam, leo ameangua kilio na kuiomba serikali kumsaidia arudishiwe kiwanja chake ambacho anadai aliachiwa na marehemu mume wake na sasa amenyang'anywa na kuuzwa. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika eneo la kiwanja hicho kilichopo huko Namanga Tegeta, mama huyu amedai kwamba tangu anyang'anywe kiwanja hicho amekuwa akitishiwa na watu na iwapo kama angejaribu kuchukua hatua zozote za kudai haki yake.
Jamani, maisha yangu yako mashakani kwa watu hao, ananitishia amani. Hata jirani akinisaidia anasema nitamfanyia chochote, anatamka huyu Salumu. Ina maana jirani kitu anapigwa, anaogopa kunisaidia, anaogopa Salumu Kibada. Kwa sababu gani? Bamsa ataninyanyua nyanyua juu. Jamani, naomba serikali nisaidie katika maisha yangu. Jamani, Asha, naomba nisaidie nipate haki yangu na ulinzi nifanyie kwa huyu Kibada, anataka kunifanyia, anasema atanifanyia chochote.
Na anajua vizuri kwamba hili eneo ni la dada yangu, na wanaye wote wanajua kwamba ile eneo ni la dada yangu, lakini wanafanya vituko kwamba wanamtishia amani. Ina maana sisi hata kama tukija sisi wote ndugu zake tunatishiwa amani, maaskari ni tunakuwa hatuna raha wala amani, hakuja kumuona ndugu yetu wala tuje pale tulale, ndugu yetu anaishi maisha ya mashaka. Kwa hiyo tunachoomba serikali imsaidie ndugu yetu apate eneo lake, ili eneo ni la kwake.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta Pwani ambako mama huyo anaishi, Bwana Evodi Rashid, amesema tayari Wizara ya Ardhi ilishatoa maelekezo kuhusu kiwanja hicho, lakini inaonekana mama huyo hakuridhishwa na maamuzi hayo.
Mimi nawaeleza kwamba ofisi yangu haifanyi kazi kwa maelezo hayo. Ofisi yangu inafanya kazi kwa document. Kwa mfano, wizara imenihakikishia kwamba kiwanja hiki ilimpa Rashid Ulambe Mandwanga ambaye tayari ameshawauzia Exim Bank ambao ndio wanataka kujenga hapo. Na kwamba huyu Abdalla, marehemu Abdalla Ligunga, yeye alishapewa kiwanja Mbweni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kijana mmoja katika eneo la Mbezi Goigi jijini Dar es Salaam ameamua kujiajiri kwa kuchota michanga ndani ya mifereji na kuwauzia wajenzi, huku akieleza kwamba ameamua kufanya hivyo kutokana na maji katika eneo hilo kushindwa kupita na kusababisha mafuriko ya mara kwa mara kutokana na mifereji hiyo kuziba. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Mbezi Goigi wamesema hatua ya kijana hiyo ni nzuri, ingawaje inaweza kuleta madhara katika siku za baadaye kutokana na kutokuwa na utaalamu wowote, na hivyo huenda akasababisha kuwepo kwa mashimo makubwa zaidi ndani ya mifereji hiyo.
Cha muhimu hapa ni moja ya ajira katika sekta endelevu ya nchi yetu, au sio? Ndio inasababisha watu mnajituma kwenye utoaji wa mchanga kama hivi. Wajenzi kule wakishaona ushatoa mchanga namna hii, wanakuja wananunua, wanapeleka sehemu za ujenzi. Huu shilingi 50,000 tipa ikijaa bajaji au 70,000.
Kwa sababu mvua ikinyesha hapa maji yanakuwa yanajaa sana, kwa hiyo inakuwa ni kama mafuriko fulani. Kwa hiyo magari yenyewe pia yanaweza kaleta athari fulani kama imedondoka, kwa hiyo inakuwa sio vizuri zaidi. Kitendo anachokifanya huyu bwana ni kitendo kizuri, kwa sababu ndo anasafisha hapo ili aweze kujazajaza sehemu kwenye mashimo mashimo humu ili paweze kukaa level kidogo, lakini naye inakuwa haisaidii, inatakiwa tena iletwe labda kitu kama zege hivi, ili hata gari hata kama kuna kuwa na mmomonyoko fulani inakuwa inasaidia.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazalishaji wa bidhaa za vyakula jijini Dar es Salaam wamesema wana matumaini ya kukuza biashara zao na kupata masoko makubwa ndani na nje ya nchi kutokana na mpango wa serikali wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, huku akieleza namna mpango huo utakavyokuwa na manufaa kwao. Aidha, wazalishaji hao wameiomba serikali kuweka mazingira bora zaidi yatakayowasaidia kujenga ushirikiano baina yao na wafanyabiashara wakubwa wa bidhaa za vyakula katika nchi nyingine za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki kwa lengo la kuleta ufanisi zaidi kwenye sekta hiyo.
Tumefurahi kwamba serikali imeshasema kwamba hii ni serikali ya viwanda na itasaidia sisi wajasiriamali, hata sisi wajasiriamali wadogo ambao tumethubutu, ili tuweze serikali iweze kutusupport, na pia tunapoingia kwenye viwanda serikali iweze kutusupport. Kwa hiyo tuna matumaini kwa sababu serikali imeonyesha nia na tuna matumaini kwamba itatupa ushirikiano hata tunapoenda kutengeneza kiwanda.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.